Mtazamaji, taarifa ifuatayo mbali na kugutusha inachukiza. Amini usiamini, mtoto wa miaka 3 katika kaunti ya Samburu atakuwa bila sikio moja. Sababu babake mzazi alimkata sikio na kisha kulitafuna. Baba mtoto huyu anadaiwa kufanya unyama huo jana alipofika nyumbani na kukosa chakula cha jioni. Mkewe anasema kwa kuwa mumewe hakumwachia lolote, hakuweza kupika. Sasa baba huyo ambaye alitoweka anasakwa na polisi.
Alafu hiyo fomu ikijazwa utuletee, ulete mpaka hapa, sawa?
Katika kituo cha polisi cha Maralal eneo la Samburu ndipo mama huyu anapata ushauri kutoka kwa maafisa wa polisi jinsi ya kumshtaki mumewe. Mgongoni ni mwanawe wa miaka 3, ana jeraha baada ya kukatwa sikio na babake mzazi. Ni kisa cha jana usiku pale baba huyo alipowasili nyumbani mwendo wa saa 3:30 na kudai chakula.
Nikuja baba yake amekuja saa 3 ya usiku, akamwambia mimi ako wapi chakula, nimekosa chakula.
Lakini kwa kuwa kulikuwa hakuna mlo wa jioni, kwa sababu kulingana na mama huyu, baba huyo hakuachia chochote. Baba akageuka na kuwa mnyama. Kwanza alianza na mkewe,
Mimi akanyonga hivi, akanyonga mimi na yafa
kisha hasira zake zikamwelekeza kwa mwanawe wa miaka 3.
pakula masikio, akakata masikio hivi.
Na amini usiamini, alimkata mwanawe sikio. Na si hilo tu, kile kilichoshangaza wengi ni pale alipolitia sikio hilo mdomoni na kulitafuna kabla ya kwenda mafichoni. Agnes Penda, KTN Leo.